Ya kutengeneza budget ya biashara ya mikate na keki ni mada inayotolewa kwenye programu yetu ya Jifunze Hesabu za Biashara. Utengenezaji wa budget ya biashara ya mikate na keki una changamoto nyingi ambazo huwakabili wajasiriamali. Kuna kushuka au kupanda kwa idadi ya wateja na hivyo kusababisha kupanda au kushuka kwa kipato cha biashara. Lakini pia kuna suala la ushindani wa kibiashara kutokana na uwepo wa biashara nyingi eneo ambalo unafanya biashara ya mikate na keki. Kutengeneza bajeti ambayo ni kamilifu inaweza kusaidia kupunguza athari za upungufu wa wateja, kushuka kwa kipato na athari za ushindani wa kibiashara ndani ya soko husika. Sasa basi, budget ya biashara ya mikate na keki ni kitu gani na huwa inatengenezwa vipi? Tunakuomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila siku. Sasa hebu tuangalie budget ya biashara ya mikate na keki. Budget ya biashara ya mikate na keki ni muktasari wa hali ya kifedha ya biashara. Inaeleza makisio ya mapato na matumizi ya biashara ya mikate na keki. Pia huweka malengo ya idadi ya wateja ambao watahudumiwa. Vile vile huweka makisio ya faida ambayo hutokana na tofauti kati ya mapato na matumizi ya biashara ya mikate na keki. Budget ya biashara ya mikate na keki yenye mafanikio ni ile ambayo inahusisha makisio mazuri ya mauzo na mtiririko mzuri wa matumizi ya pesa za biashara ya mikate na keki. Ikitokea kunakuwa na tofauti kubwa kati ya makisio ya budget na hali halisi ya biashara, inaruhusiwa kufanya marekebisho ya budget. Hebu tuangalie utengenezaji wa budget ya mikate na keki. Kwenye video hii tutaeleza taratibu 5 zinazotumika wakati wa kutengeneza budget ya biashara ya mikate na keki. Namba 1 ni makisio ya vyanzo vya mapato. Ni vizuri ufahamu vyanzo vya mapato ya biashara ya mikate na keki. Mauzo ya bidhaa za mikate na keki ndio chanzo kikubwa cha mapato ya biashara. Namba 2 ni makisio ya matumizi ya kudumu. Baada ya kufanya makisio ya mapato ya biashara, kinachofuata ni kuangalia upande wa matumizi. Kwa upande wa matumizi, jambo la kwanza kutafakari ni matumizi ya kudumu ya biashara ambayo kiasi chake hakibadiliki kila mwezi. Namba 3 ni makisio ya matumizi yasiyo ya kudumu. Matumizi yasiyo ya kudumu ni tofauti na yale ya kudumu kwa kuwa kiasi chake huwa kinabadilika kila mwezi. Jambo la muhimu ni kuwa biashara ikipata faida kubwa kuliko makisio ya bajeti, basi ongeza matumizi yasiyo ya kudumu. Hii inaweza kusaidia biashara yako kupanuka kwa haraka. Kwa upande mwingine, kama biashara inapata faida ndogo kuliko makisio ya bajeti, punguza matumizi yasiyo ya kudumu. Namba 4 ni makisio ya matumizi yasiyotabirika. Kwa kawaida, matumizi ya biashara ya kudumu na yasiyo ya kudumu huwa rahisi kutabirika na ndio maana yanajumuishwa moja kwa moja wakati wa kutengeneza bajeti. Lakini pia kuna matumizi mengine ya biashara ambayo hayatabiriki. Hivyo ni muhimu kufanya makisio yake kujumuisha kwenye bajeti. Zaidi ya hapo, inashauriwa kuweka fungu la akiba ambalo huweza kutumika kwa matumizi ya dharura ambayo hayategemewi. Na namba 5 ni majumuisho ya bajeti. Baada ya kufanya makisio ya matumizi na mapato, kinachofuata ni kufanya majumuisho ili kupata mwelekeo wa kifedha wa biashara ya mikate na keki.
Majumuisho ya makisio ya mapato na matumizi hutoa makisio ya faida ya biashara ya mikate na keki. Sasa tuangalie mfano wa bajeti ya kampuni ya Mangi Enterprise ambayo inahusika na uokaji wa mikate na keki. Ili ufahamu vizuri utengenezaji wa bajeti, nitaonyesha mfano tu wa bajeti ya Mangi Enterprise kama inavyoonekana kwenye video. Hapo sasa unaona kuna upande wa mapato ni makisio ya mauzo ya mikate na keki na makisio ya mauzo ya bidhaa nyingine. Sasa jumla ya mauzo hapo inaonekana ni milioni 15,800,000. Kwa upande wa matumizi ya biashara kuna mambo ya kodi ya pango, matumizi ya umeme, mshahara wa wafanyakazi, gharama za repair za vifaa, malipo ya bima, manunuzi ya malighafi ya kwa ajili ya kutengeneza mikate na keki, gharama za petroli ya gari au dizeli na gharama za usafiri. Jumla yote inakuja milioni 10,900,000. Sasa hii milioni 10,900,000 ukitoa kwenye milioni 15,800,000 ambayo ni mapato, inakupa makisio ya faida ya biashara ya milioni 4,900,000. Sasa pia unafanya makisio kwa ajili ya kununua vifaa na mashine na magari. Kwa biashara hii ya Mangi wameweka makisio ya milioni 3 kwa ajili ya kununua vifaa mbalimbali. Kwa hiyo sasa jumla inakuwa makisio kwa ajili ya kununua vifaa mbalimbali ni milioni 3, ukiongeza na jumla ya matumizi katika biashara ambayo ni milioni 10,900,000. Kwa unakuta makisio ya matumizi yote kwa ujumla yanakuwa milioni 13,900,000. Sasa hebu tueleze kama umeweka utaratibu wa kutengeneza budget ya biashara yako kama ilivyoelezwa kwenye hii video. Mada zetu zinaendelea kwenye programu yetu ya Jifunze Hesabu za Biashara, na naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa kwenye programu yetu ya Jifunze Hesabu za Biashara. Asante na karibu tena.